Way Victor Control ni wataalamu wa kuangamiza kunguni, mende, mbu, popo na pia ni wauzaji na wasambazaji wa dawa zilizothibitishwa kitaalamu za kuangamiza wadudu wa majumbani.
Mimi naitwa Majid Kabyemela, ni afisa kilimo, umwagiliaji na ushirika wa wilaya. Tupo katika banda la halmashauri ya wilaya ya Misungwi, tuko na mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri yetu ya wilaya ya Misungwi, na hapa tuko kwa mkulima huyu ambaye yeye ni mwakilishi kutoka kwenye AMCOS yetu, chama cha ushirika cha Mwajombe. Kwa hiyo yeye yuko hapa kuelezea utaratibu mzima tunaotumia katika halmashauri yetu kuanzia katika swala zima la ununuzi wa pamba. Tunayo kampuni ya ACK ambayo ndio mnunuzi mkubwa, lakini yeye ameingia mikataba na AMCOS zetu ambazo zipatazo 40 na wananunua pamba bila kumkopa mkulima. Kwa hiyo tuna maandalizi ambayo tumefanya, tumewawezesha kuwajengea uwezo viongozi wa AMCOS, na sasa anaweza akatuelezea kuanzia wanapoipokea na vitabu wanavyovitumia na jinsi wanavyomlipa mkulima. Kwa hiyo karibu.
Mimi ni Anthony Badili Nchimani, ni katibu meneja wa chama cha msingi cha ushirika Mwajombo. Ndio nashughulikia shughuli la kupokea pamba kutoka kwa wakulima, na tunapoipokea kutoka kwa wakulima inabidi ipimwe kupitia vipimo vyetu ambavyo vimekaguliwa na serikali, mzani ambao ni umekaguliwa na kuna ambao humpunji mkulima, na vile vile baada ya kupokea pamba yake mkulima huwa tunaiandika kwenye kitabu kinachoitwa stakabadhi ya mazao. Stakabadhi ya mazao hiyo ndio inapoonyesha kwamba uzito wa mazao yake ni kilo ngapi na thamani yake inaonyeshwa kwenye ile kitabu. Baada ya pale malipo yanafanyika kupitia kitabu hicho na mkulima ana sign. Hii ni hati ya malipo.
Hii ni hati ya hii hati hii ya malipo hii
Ya malipo vile vile. Hii ndio stakabadhi ya mazao ambapo tunapokea mazao ya mkulima moja kwa moja.
ndo hii na hii ya fedha.
Hiyo ni stakabadhi ya fedha ambayo inapokelea pesa kutoka kwenye kampuni inayotununulia pamba.
Kampuni inayowasupply, inayowapa hela, inayowajengea uwezo.
Inayojengea uwezo ni kampuni ya ICK
Kwa hiyo mnapokea fedha kupitia hii,
kupitia kitabu cha stakabadhi ya fedha.
ndio. Baada hii
Hiyo ni hati ya utoaji mazao.
kwa mkulima au kwa kampuni,
Wakati wa kuchukua pamba kutoka chama cha msingi kwenda kiwandani, kitabu hiki kinatumika kuandika, kupima kwanza pamba yote, uzito wake na kubainisha uzito wa magunia ambayo yamefanyaje, yamebeba.
kinatumika kitabu hiki. Nishukuru kwa maelezo yako mazuri. Nadhani kwa vile afisa wa kilimo yupo naye sasa haya ameyasikia. Afisa kilimo, yabebe haya, ujaribu kushirikiana na vyombo vya utafiti ili waweze kutoa ushauri mzuri na tuweze kupata mazao mazuri ya pamba, maana jiografia yetu nadhani tunahitaji sana zao la pamba kwa ajili ya kutuinua, na ndiyo maana tunatumia AMCOS hizi ili tuweze kujikwamua kiuchumi, na pamba ni dhahabu nyeupe. Kwa hiyo hongera sana.
BMG, PamojaDaima!